Huyu anasema, dokta, shida yangu nasumbuliwa na kibamia, sijui nitapataje huduma, halafu tuko mbali sana, mimi nipo Singida. Mtazamaji, karibu kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii. Kwa majina naitwa Dr. Kuboja. Huyu mdau wangu hapa anasema yeye anasumbuliwa na kibamia, lakini pia anasema yuko mbali sana, yupo Singida. Ndugu yangu, mimi niko hapa mkoa wa Mbeya. Mbeya ni karibu sana, lakini huduma zangu zote ninatuma mikoani. Dawa zangu zote natuma mikoa yote Tanzania, nje na Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo Singida sio mbali hata kidogo, na mabasi ambayo yanatoka hapa Mbeya yanafika mpaka Singida, na rahisi kuweza kukufikia huduma huko huko uliko. Utajuaje kama wewe ni mwanaume ambaye unaye kibamia? Naomba nirudie tena. Utajuaje kama wewe ni mwanaume mwenye kibamia? Naomba uweze kutazama hapa tofauti ya kibamia na uume ambao unaojiridhisha. Unaweza ukaona aina mbili ya hizi uume ama aina mbili ya huu uume. Sasa hapa unaweza ukajua kibamia ni kipi na uume halisi ni upi. Kitaalamu, uume unajitosheleza unatakiwa uwe na urefu usiopungua inchi 6.5 na unene usiopungua inchi 5. Kitaalamu, uume unaojitosheleza unatakiwa uwe na urefu usiopungua inchi 6.5 kwa urefu na unene inchi 5. Tunaangalia saizi ya uume ukiwa umesimama. Tunaangalia saizi ya uume ukiwa umesimama. Fuata vipimo vifuatavyo kuweza kubaini kwamba wewe una kibamia ama wewe uume wako uko sahihi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo tunapima urefu wa uume ukiwa umesimama kuanzia kwenye ncha ya uume mpaka hapa. Urefu wake unatakiwa ufike inchi 6.5 na tunatumia tepu ya fundi cherehani kama hii. Kwa hiyo unapima uume wako kuanzia kwenye ncha ya uume kama hivi hapa mpaka hapa katika mwisho wa shina la uume. Ukiangalia hapa unapata 6 inchi 6.5 kama ambavyo unaweza ukaona hapa kabisa, maridadi kabisa. Yes, ukiangalia hapa unaona kabisa hiyo ni 6 inchi 6.5. Hiyo ni inchi 6, oh sorry, naona unaanguka anguka hapa. Inchi 6.5 kama inavyotakiwa. So tunaangalia hapa mwanzo wa uume na mwisho wa shina la uume kama inavyotakiwa. Kwa hiyo hivi ndivyo namna ambavyo tunapima urefu wa uume. Naomba kusisitiza, tunapima urefu wa uume ukiwa umesimama, sio ukiwa umelala. Naomba niweze kulisisitiza sana hilo. Wanaume wengi wanakuwa na hofu uume ukiwa umelala. Uume ukiwa umelala, hata kama ukiwa ni mdogo kiwango hiki hauna shida. Lakini tunachoangalia saizi ya uume ukiwa umesimama. Kuna mwanamke mwingine akiona mboo ikiwa imelala nafikiri kwamba mwanaume huyu ana kibamia. Hapana. Unaweza ukaona uume wa mume wako ukiwa umelala unakuwa ni mdogo sana. Lakini tunaangalia uume wa wanaume ukiwa umesimama. Je, una urefu wa inchi 6.5? Lakini pia kitu kingine ni unene wake. Ukiangalia kibamia hiki, kibamia hiki kina unene ambao ni mdogo sana. Hebu tuende tukapime saizi ya kibamia hiki. Kupima saizi ya unene, unazungusha hii tepu ya fundi cherehani katika hichi kibamia. Kibamia tunapoenda kupima kibamia hiki, tuangalie tutapata saizi kiasi gani. Kibamia hiki kimejitahidi kwa kiwango chake, lakini tumepata inchi 4. Saizi ya kibamia imekuja inchi 4 net. Maana yake kibamia hiki kimepungukiwa inchi 1 kuweza kuhakikisha uume hii ama mboo hii itajaa vizuri ukeni pasipo shida yoyote. Sasa tunakwenda kupima uume mkubwa unaojitosheleza unatakiwa uwe na unene kwa kiwango gani. Naomba uendelee kutazama hapa. Sasa huu ni uume unaojitosheleza, ni uume ambao ni mkubwa tofauti na iki kibamia. Okay, tunakwenda kupima uume huu unaojitosheleza. Unene wake tunapima katika mzunguko wa uume. Unene wake una unene kiasi gani? Yes, namna hiyo. Unene wake una unene kiasi gani?
Yes, there's something I want to show you hapa. Okay. Tumepata unene wake ambao unagota hapa katika hii button nyekundu ambayo ndio mwisho. Tunapata unene wa inchi 5. Inchi 5 hii hapa. Hii ndio 5 inches ambayo tunaiongelea, unene wa inchi 5. Huu ndio kiwango cha unene ama uume unaotakiwa. Kiwango cha uume wa aina hii ni uume ambao unaweza ukafiti vizuri ukeni, ukajaa ukeni vizuri pasipo changamoto yoyote, mwanamke akakojoa vizuri na akafika kileleni pasipo shida yoyote. Kwa hiyo mwanaume ambaye ulikuwa una changamoto namna gani ya kuweza kubaini kama wewe una kibamia ama una uume unaojitosheleza, leo nimekuonyesha namna ambavyo unaweza ukapima kati ya hivi viume aina mbili na kuweza kujua saizi ya uume unaotakiwa ni kiwango gani na saizi ya unene unaotakiwa, urefu na unene unaotakiwa ni kwa kiwango gani. Sasa Dr. Kuboja nina dawa maalum inayoitwa Mlingo. Dawa hii ina uwezo wa kuongeza urefu wa uume inchi 1 mpaka inchi 3. Dawa hii ina uwezo wa kuongeza urefu wa uume inchi 1 mpaka inchi 3 na unene inchi 1 mpaka inchi 2. Dawa hii inafanya kazi kwa muda wa mwezi mmoja, lakini ndani ya wiki 3 tayari utaanza kuona mabadiliko na uume wako utapata ongezeko ambalo la moja kwa moja. Dawa hii ni dawa ya asili ambayo unachua na kupaka kwenye uume, lakini pia ni dawa ambayo haina madhara yoyote. Naomba nisisitize hilo. Ni dawa ambayo haina madhara yoyote pindi muhusika anapotumia, lakini pia anapopata ongezeko linakuwa ni ongezeko la kudumu. Watu wengi wananiuliza, dokta, hiyo dawa yako kweli nikishatumia vipi baadaye uume uweze tena kurudi ndani? Hapana, ila hakikisha usiwe na changamoto zifuatazo. Usiwe na shida ya ngili. Kama una shida ya ngili ama henia, njoo niweze kutibu kwanza ngili upone, ndipo uweze kutumia dawa. Lakini pia kama utachukua dawa ya ngili, unaweza ukatumia na dawa ya kuongeza maumbile na ukapata mabadiliko vizuri pasipo changamoto yoyote. Na namba 2, kama una changamoto ya uzito ama unene uliopitiliza, inaweza ikapelekea kuvurugika kwa homoni yako ya kiume testosterone, usipate ongezeko linalotakiwa. Dawa hii inatuma nje ya nchi, natuma popote pale nje na ndani ya Tanzania. Kwa hiyo wewe ambaye unahitaji dawa hii, unahitaji kuwasiliana na Dr. Kuboja, nitafute katika namba ifuatayo: 0765 493 645, 0765 493 645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Chao.